Simba Sport Club tena ambao wanakutana na Dodoma Jiji kwenye uwanja wa pale Dodoma, ambapo mchezo wa kwanza ulipigwa kati ya Tanzania Prison na Simba Sport Club hapo hapo Dodoma, ambapo Tanzania Prison walikubali kichapo cha goli 2-0 kutoka kwa wekundu wa Msimbazi. Hivyo basi Simba aliokota alama zote tatu kutoka kwa Tanzania Prison. Sasa Simba Sport Club alikuwa ni mgeni wa mchezo huo, Tanzania Prison alikuwa ni mwenyeji. Hivyo basi amebaki Dodoma na tayari anaenda kuchuana na Dodoma Jiji kwenye NBC Premier League, na Simba Sport Club bado anakuwa kama yupo ugenini, ambapo wenyeji Dodoma ndio wanakuwa wenyeji wa mchezo huo dhidi ya Simba Sports Club. Sasa swali linakuja, je, Simba Sport Club ataweza kuvuna alama zote sita akiwa pale Dodoma? Alama tatu tayari ameshavuna kutoka kwa Tanzania Prison, zimebaki alama tatu kutoka kwa Dodoma Jiji. Swali linakuja, je, Simba ataweza kuondoka Dodoma akiwa na alama sita au ataondoka Dodoma akiwa na alama ngapi? Sasa kuelekea majibu ya maswali hayo, kocha Steven Barker ambaye ni kocha mkuu wa Simba Sport Club ameamua aachie lineup mapema ya kikosi ambacho kitaanza dhidi ya JKT Tanzania hapo kesho, mechi ambayo inapigwa saa 1 usiku. Mechi inakutanisha JKT, inakutanisha Dodoma Jiji na Simba Sport Club. Mechi itapigwa saa 1 usiku, lakini Simba ndio watakuwa wageni wa mchezo huo. Sasa kuelekea mchezo huo, kocha Steven Barker ameamua aachie line up mapema. Sasa kama unataka ujue ni line up gani, endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho. Pia nikukumbushe tu wewe, kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia na ni mgeni, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hivi ndio vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media. Hakikisha umesubscribe. Kwa kufanya hivyo unakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani na autopitwa na update kali za michezo kama hizi kutoka kwetu. Sasa leo tunaenda kuangalizia mchezo wa NBC Premier League ambao unapigwa pale Dodoma kati ya Dodoma Jiji na Simba Sport Club ambao unapigwa majira ya saa 1 za usiku. Kuelekea mchezo huo, kikosi cha Simba kiko, kocha wa Simba Sport Club ameshatangaza kikosi ambacho kitaanza kwenye mchezo huo. Bila kupoteza muda, twende tukakitazame kikosi cha Simba Sport Club. Namba 1 amedaka Kaisari kama kawaida, huyu golikipa namba 1 mlinda mlango wa Simba Sport Club. Lakini namba 2 ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe, show me the way, mkongwe huyu na ni team captain wa Simba Sport Club, amepata nafasi ya kuanza kama namba 2. Lakini namba 3 ni Dickson Kibabage, naye amepata nafasi ya kuanza kama namba 3. Lakini namba 4 ni Toule, naye amepata nafasi ya kuanza kama namba 4 na ni ingizo jipya la Simba Sport Club. Na namba 5 ni Dilak Lucien Dilak ameanza kama namba 5, na ukianza kuangalia mwalimu anaweka Traule na Dilok ili kutengeneza combination ama pacha mbili ambazo zitapata kuelewana zikiwa pale katikati Toule na Diloku, lakini saizi wameshaanza mawasiliano na tayari wanaelekea kuelewana. Lakini namba 6 ni Kagoma, tunafahamu uwezo wa Kagoma wa kukata umeme. Lakini namba 7 ni Gueye, pia ni ingizo jipya la Simba Sport Club. Namba 8 ni Ino Loemba, tunafahamu uwezo wa Ino Loemba, midfielder kisheti huyu mnyumbulifu kweli kweli, lakini ni ingizo jipya pia kwenye klabu ya Simba Sport Club ambaye amesajiliwa kwenye hili dirisha dogo. Lakini namba 9 ni Selemani Mwalimu, Selemani Mwalimu ambaye kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prison alifunga goli moja na akawatanguliza Simba kwa goli 1-0, mechi ambayo ilimalizika kwa goli 2-0, lakini Selemani Mwalimu alifunga kwenye hiyo mechi iliyopita na amepata nafasi ya kuanza leo hii dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini namba 10 ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Huyu mwamba kweli kweli, tunafahamu uwezo wake na mchango wake kwenye klabu ya Simba Sport Club. Lakini namba 11 ni Oula na ni ingizo jipya kwenye kikosi cha Simba. Oula uwezo wake ni mzuri, lakini leo hii amepata nafasi ya kuanza kama winga ya 11. Sasa hiki ndicho kikosi ambacho amekianzisha mwalimu Steven Barker. Sasa tukakitazame nature ya hiki kikosi moja kwa moja. Nature ya hiki kikosi inaonyesha kama mwalimu amepania hii mechi na anahitaji alama zote tatu kutokana na kikosi the way jinsi alivyokianzisha. Ukianza kuangalia Selemani Mwalimu alifunga kwenye mechi iliyopita, leo hii amepata nafasi ya kuanza kwenye kikosi pia anaweza akafanya maajabu. Na ukianza kuangalia Gueye pia ni mchezaji mzuri na Chama pia ni mchezaji mzuri na Ino Loemba ambaye alitoa asisti kwenye mchezo uliopita na leo amefanikiwa kuanza tena. Hivyo basi kikosi hiki kinaonyesha moja kwa moja Simba Anataka pointi zote tatu na anataka kuondoka na pointi 6 Dodoma. Swali ni lile lile, je, Simba ataweza kuvuna alama zote sita Dodoma? Tukutane kwenye comment hapo pia, tuambie unaitakia Simba Sport Club ushindi ukiwa wapi? Tukutane kwenye comment pia, na usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine, bye bye.